Mwaminifu katika ndoa hii mpaka kufa.
Kabisa.
Bwana Yesu asifiwe. Sherehe safi, sherehe safi tena.
Safi. Safi.
Maharusi wamependeza, wamependeza.
Wamependeza sana wao.
Basi washangilie. Basi kwa niaba ya familia ya mzee Mwana Mbombeye
Yes.
napenda kutoa zawadi,
Yeah.
lakini ni zawadi lakini imeambatana moja kwa moja na namna watakavyoenda kuishi.
Wow. Safi kabisa.
Wametuambia wanaishi Marekani, maana Arusha ni Marekani, wanapanda ndege huko.
Wow.
Marekani ya Tanzania huko.
Yes.
Sasa kwa kuwa ni Marekani ya Tanzania, vitu vingine havibebeki, lakini tumejaribu kuviweka katika orodha, watapitia, wataona.
Yeah.
Ila kwa jumla inagharimu shilingi 1,104,000.
Wow. Niongezee makofi tena.
Mchanganuo wao au mchanganuo wake, samahani, Kiswahili kinipiga pembeni kidogo.
Tunaelewa.
Tumeishi sana Marekani, sasa Kiswahili kimepotea potea.
Huko Usukumani.
Mkwe wangu, baba yako amezaliwa Marekani, kwa hiyo mniletee mjukuu nimfundishe Kiingereza.
Wow.
Sijui mtaniahidi leo, nahitaji mjukuu nitakayemfundisha Kiingereza ili na yeye afanane na huko Marekani ninakoishi Arusha.
Wow.
Bwana Yesu asifiwe. Basi katika zawadi hii ipo mbuzi. Sasa kwa sababu hatujui kama watatumia flight, sijui mmekata nini? Mnatumia usafiri gani? Ndege, basi? Mtatumia basi. Basi kwa logistics za basi nitakabidhi fedha ya mbuzi
Wow.
na kamba yake.
Vizuri. Wow. Safi kabisa. Mbuzi na kamba.
Utanunua kamba,
Elia, utanunua kamba.
lakini utanunua mbuzi. Maelekezo mengine yanapatikana kwenye hii karatasi nyeupe.
Wow.
Bila kupoteza muda, familia inawashukuru sana na inawaombea sana mafanikio kama ilivyodai wajukuu.
Wow. Wow.
Natamani sana muanze na mapacha.
Wow. Wanaolibariki hilo ongeza makofi mengi tafadhali. Wow.
Mkianza na mapacha nahisi ndoto yenu itakuwa imetimia, ili na nyie siku nyingine tushuhudie mnawaleta vijana wenu mapacha hapa.
Wow.
Najua itakuwa wapi. Najua Mungu atatenda. Basi kwa niaba ya familia naomba niseme mnakoze chane.
Wow.
Imana ibahezagire chane.
Wow.
Mko poa? Naamini mko vizuri. Na mbele yenu hapa wapo maharusi ambao wametaradadi siku ya leo. Bwana harusi, mambo vipi?
Mambo safi kabisa.
Kwa majina yako unaitwa nani?
Mimi naitwa Elia Balaglije Ditege na ni kweli kama unavyosema tumetaradadi.
Yes. Naona kabisa mmetaradadi, mnapendeza na mmefaana kabisa. Nikupe kwanza hongera.
Asante sana.
Kitu ambacho unataka kumwambia bibi harusi au wageni waalikwa pamoja na watazamaji, unawaambia nini kuhusu ndoa yenu hii?
Kama nilivyosikiri kwenye ahadi ya ndoa kanisani, ndivyo hivyo mpaka kifo kitutenganisha.
Yeah, mpenzi mtazamaji, kifo ndio kitakachowatenganisha. Je, bibi harusi mambo vipi?
Safi, kwema.
Uko poa?
Niko poa.
Hongera sana.
Asante sana.
Kwa majina yako unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Vesta Mwana Mpombee.
Hongera sana kwa kufunga pingu za maisha.
Asante sana.
Naamini umependeza na hakika umewazidi wote. Hongera.
Asante sana.
Katika familia yenu mko wangapi?
Tuko watoto 8.
Na wewe ni mtoto wangapi?
Mtoto wa mwisho, japo tupo mapacha.
Mko mapacha. Hongera sana. Ewa, mpe pongezi, mpe pongezi, mpe pongezi. Hongera sana, hongera sana. Na hao mapacha wewe ni Kulwa au wewe ni Doto?
Mimi ni Doto.
Doto. Kulwa ni wa kiume wa kike?
Kulwa ni wa kiume.
Ameoa?
Hapana, bado.
Basi unamtemtangulia.
Yeah.
Ase, hongera sana. Wapenzi watazamaji, huyu bibi harusi ni mtoto wa mwisho kati ya watoto 10 na ngapi? 12. Kwani wewe ukopi? Vipi?
Safi.
Wewe ni nani yake na bwana harusi?
Mimi ni shemeji.
Ni shemeji?
Ndio.
Hongera sana kwa kupata shemeji.
Asante sana.
Hongera sana. Unaitwa nani?
Naitwa Neema Mwana Mpombee.
Wewe ni mwana wa Mpombee. Mtoto wangapi katika familia ya mzee Mpombee?
Watano.
Hongera sana. Hongera sana.
Asante sana.
Unawaambia maneno gani maharusi wetu wa siku ya leo?
Kwa siku ya leo kwa kweli kwanza namshukuru Mungu.
Yes.
Zoezi limeenda vizuri.
Yes.
Na naombea Mungu abariki katika ndoa yao.
Yes.
Kwanza wamependeza.
Yes.
Shemeji yangu aongere sana na mdogo wangu Mungu ambariki.
Hongere sana. Jamani, hongereni sana. Na wewe ni nani wa bibi harusi?
Mimi ni anti yake.
Wewe ni anti. Unaitwa nani?
Naitwa Lodina Yona.
Hongera sana kwa kupata anti mwingine. Familia imeongezeka.
Asante.
Na wewe ni nani kwako bwana harusi?
Shemeji.
Ni shemeji. Jamani, hongereni sana kwa kupata mashemeji. Dada mkubwa, mambo?
Safi kabisa.
Shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Uzima unatosha?
Kwa nguvu.
Bwana harusi au bibi harusi ni nani kwako? Naona leo na furaha, una furaha iliyopitiliza.
Yaani acha kabisa, siamini kilichotokea. Mungu ni mwema sana.
Mungu ni mwema.
Mungu ni mwema sana.
Unawaambia nini maharusi wetu siku ya leo?
Maharusi wetu bwana, tumesha waasa mengi. Tunachowaambia zaidi, mambo wanayotakiwa kuyaishi katika familia yao.
Ndio.
Kama dada, nawaambia cha kwanza wawe na upendo.
Yes.
Lakini cha pili wawe na uaminifu.
Yes.
Maana ukiwatazama vidole vyao sasa hivi wamevaa uaminifu mpaka kifo.
Kitakapowatenganisha.
Hakuna atakayetamani mtu nje, ndivyo walivyotuahidi.
Yes.
Tunawaombea hilo nalo liwepo, lakini pia ushirikiano na uwazi katika mambo yao yote wawili siku zote za maisha yao.
Amina. Mpenzi mtazamaji, Dada mkubwa wa bibi harusi ametoa maneno mawili matatu ya kuwaasa maharusi wetu. Kwani wewe uokopi? Lazima uokope tu. Amesema ya kwamba uaminifu ni kitu muhimu sana, kwa sababu uaminifu ni kitu muhimu, na mimi nawaambia maharusi wangu waishi kwa uaminifu, watafika mbali. Asante.